Prophesy mwaka huu utaongezeka kwa kila njia. Lekesatalabayanda makarabakataya rabasata pesheketelebea. Jitabirie, wacha udhaifu. Jitabirie, usiruhusu ukuwe mdhaifu kwa maombi. Jitabirie, prophesy. Hiyo biashara yako inenee basi, hiyo biashara yako inenee, biashara yako inenee. Prophesy unto this year, prophesy unto your body. I declare in the name of Jesus, I will be strong health wise. In the name of Jesus, nitakuwa na nguvu kiafya, nitakuwa na nguvu kiafya, nitakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Miezi 12 ni yangu ya kubarikiwa, ni yangu ya kupanuka, ni yangu ya kuongezeka. Ndio ni ya kuongezeka, ndio ni ya kuongezeka. Nitaongezeka pande zote, nitaongezeka pande zote. Makabarakataya, mwaka huu Bwana naleta watu 10,000 kwa ufalme wako, ninaleta watu 10,000 kwa ufalme wako Bwana. Ninatangaza mwaka huu watu 10,000 watakufuata kwa sababu yangu. Mashakarabakataya liprakasataya labasata. Wewe mwaka wa 2025 nitanawiri kwako. Wewe mwaka wa 2025 utanipatia utajiri ulio nao. Wewe mwaka wa 2025 nitakuwa na nguvu, nitakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Familia yangu imehifadhiwa. 2025 tunapokea uwezo, tunapokea nguvu, tunapokea uwezo, tunapokea nguvu, tunapokea uwezo wa kusonga mbele mwaka huu. Makabarakata libarashataya lebekesetalabaya. Inua mikono jiombee kidogo. As you are getting ready, as you are getting ready for the year, just make a prayer one more time ya kwamba utakuwa na afya. Ombea afya yako sasa na kupatia seconds kama 10. Ombea afya yako sasa ya kwamba mwaka huu wote utafurahia afya. Jinenee afya, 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 afya. Tabiria kila sehemu ya mwili wako ikawe na nguvu. Karabakataya labashata rikatarabayanda shakaya rabasata lima shakaya rabataya rekakasataya labashata makabaragakataya labashata ramashakaya rabakataya labasata. Ninatabiria mwaka huu utanipendelea, mwaka huu utanipa kibali, mwaka huu utanikubali, mwaka huu nitafanikiwa, nitakuwa na nguvu mwaka huu. Mashakaya rabakata leprakakasataya rimakasataya labasata. Jiombee kwa mambo ya pesa sasa, weka mikono juu, jiombee kwa mambo ya pesa ya kwamba 2025 financially you will be stronger. Oh, jiombee 2025, ondoa stagnation ya kipesa. Jiombee, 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 usiogope. Jitabiria kwamba mwaka huu ninapata utajiri, mwaka huu nimebarikiwa, mwaka huu ninaongezeka. Jakara bakataya limashaka ya rabakataya leprekesotaya labashakayanda makabaragakataya rabashata rakakasataya rabasataya limashakaya rabakataya reketosebreketala labrakakasataya. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Mwaka huu nashika mamilioni, nitafanya kazi in millions, nitafanya kazi in millions, nitafanya kazi in millions. Lord, I pray for your children. Mwaka huu biashara zao zinaenda kiwango kipya kipesa. Ninabarikisha kazi zote wanafanya na mikono yao. Kama mtumishi wako ninabariki maisha yao, ninabariki kile wanafanya katika jina la Yesu. Financially we will be stronger. Ombi la mwisho, jiombea ya kwamba mwaka huu you will be stronger spiritually. Hiyo ni ombi ya mwisho. You will be stronger spiritually. You will be stronger spiritually. Makabarakakataya lebebebebe shata. Nitakuwa na nguvu kwa maombi, nitakuwa na nguvu nikisoma Biblia katika jina la Yesu. Mashakarabaya rekeketosia labataya la mashakaya rebebebebe shata ya rabarabasata ya labashata mama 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 shakaya rabazata. Lord, I give you praise and glory and honor. Rakabaraba ya labashata ya rabazata rimashaka ya rabazata rimakatalamanda. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kiwango kipya cha maombi, kiwango cha kusoma neno kinaongezeka, kiwango cha kutumikia kineema kinaongezeka, vipawa vya Roho Mtakatifu vilivyo ndani yangu vitapanuka mwaka huu. In the name of Jesus, we give you glory. In Jesus' mighty name. Uko pale hujaimpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ningetaka nikuombee. Kwa pale ungetaka kumpatia Yesu maisha yako leo akuokoe, kuna mtu kama huyo hapa? Siogope, hakuna hukumu. Inua mkono hivi.
Maybe maisha yako ya kiroho yamekuwa na shida last year na ungetaka mwaka huu kuanza mwaka vizuri. Inua mkono hivi nikuombee. Ako wapi? You? Okay. Sawa sawa. Let's celebrate the Lord Jesus. Tuko sawa. Anybody trusting God for healing? Kuna issue kwa mwili wako, you trust God for a miracle. Kunaye? Just come. Stand here. Oh. Give you the praise, Jesus. Lift up your hands. Father, in the name of Jesus, I release the healing anointing upon these ones who are standing here. I release that miracle on them. Receive that miracle. Receive that miracle. Take it in your body now. Yes, you are healed. I rebuke every pain in your body. Leave! Jesus' mighty name. You are healed. You are healed. You are healed. You are healed now. Jesus' name. I speak unto you right now. Receive your miracle. Receive your miracle now. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus' name. Jesus' name. I release the healing anointing on your body now. Take it. Take it. Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Receive that miracle now in your body. From the head to the toes, be cleansed. Be cleansed. Be cleansed. Be cleansed. Be cleansed. Jesus' mighty name. Amen. You can ask them if they are okay. Receive healing. Take it. Receive it. Receive it. Receive it. No more. No more. No more. Jesus' name. They are healed. Where is the mic? Jesus' name. Receive that testimony. Jesus' name. Receive provision. May God open the door for you. Take it. Jesus' name. Receive it. Jesus' name. Amen. You're blessed. Are they healed? Let me receive your testimonies.
There is a testimony. Just a testimony here, sir.
Tell me.
Last year yote anasema amekuwa na shida ya tumbo, but after prayer she is healed.
Yes. Alikuwa na uchungu?
Yeah, ilikuwa inamuuma.
Imeisha. Tupigie Yesu makofi mazuri. She is healed of stomach ache. Unaweza kurudi
Huyu bado ni shida ni ya mgongo, anasema bado kuna uchungu.
kwa mgongo. Oh, gusa mahali unasikia uchungu. Receive it. Receive your healing. Jesus' name. Take it. Receive it. I transfer the healing anointing in that part of your body. Receive it now. Now you are healed. Now you are healed. Now you are healed. Jesus' name. Yes. Yes. You are healed. You are healed. You are healed. Amen. Teremka hivi. It's okay. How long has it been there?
Nilianza leo asubuhi nikiwa naingia church.
Leo?
Yeah, nilipanda tuktuk, sikuwa naweza kuketi.
Okay.
Pale kwa kiti nilikuwa na struggle sana kuketi, nilikuwa na keti lakini napeleka hii side ya bed.
Yes. Yes. Ukiwa unstable.
Baadaye nasikia
Hey, alishikwa na ugonjwa wa mgongo asubuhi akija church, hata akiwa ameketi kwa tukutuku alikuwa anasikia uchungu sana. But she has received her healing already. Are we celebrating Jesus?
Glory.
Amen. Let's give Jesus a mighty clap, a mighty clap, a mighty clap.
Another testimony, man of God.
Yes.
Here, Ananiambia kutoka asubuhi alikuwa anachomwa na acid.
Yes. Yes.
Vile ameombewa hapo anasikia imesettle na ako sawa.
Oh, let's celebrate Jesus for that. Hallelujah. The Lord is healing people here. Give Jesus a mighty clap, a mighty clap, a mighty clap. Lord, we give you praise. There is also someone ninaona akona shida kwa umbilical cord hapa. Ni nani? Uchungu mkali sana. Can I pray with you? Kuja tu kama ni wewe. Kwa tumbo. Kunaye? Inua mkono kama ni wewe, usijifiche. Oh, ni Asha. Jiguze hapo tu. Father, in Jesus' name, I speak healing upon this stomach right now. Receive healing in Jesus' name. Receive healing in the name of Jesus. Take it. Yes. Take it. Take it. Take it.
Oh Lord, my eyes are on you.
Uko sawa sasa? Chungu imeisha. How long has it been there?
From Thursday, as I was traveling from Meru, tumbo ilileta shida kwa barabara.
From Thursday. Yeah. Yes.
Sasa ikanisumbua kwa gari, ikanisumbua kwa gari, tukafika Mwea, nikashuka, nikachukua dawa. At least ikatulia mpaka nikafika. On Friday nikaingia job. Asubuhi vile nilikakaa kwa job ikaanza kuniuma tena. Nilisaidiwa dawa na rafiki yangu mwenye ako karibu mahali nafanyanga kazi. Kutoka hiyo siku, kutoka Friday.